يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza katika muhadhara wiki iliyopita, hivi ndivyo walivyo watu wa haki na ndivyo ilivyo haki. Kwa hivyo ilikuwa ni muhadhara kwa unwan al-haqq wa ahluhu. Bila shaka baada ya kuwapata yote yanayohusiana na haki na watu wa haki, tuko kwenye tarehe 11 kama sikukosea wa mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao ni maarufu kwa kila mmoja kwa matokeo yanayotokea, sifa nyingi za kusifiwa Mtume. Siko huko, lakini kwa kuwakumbusha tu ya kuwa kwa kuwa tuko kwenye unwan ya batili na watu wa batili na wasaidizi wa batili na mabatili, ndio mada ya leo. Lakini mukaddima tu, mnaweza kupata mengi, kwa sababu kila mwaka tukiwa kwenye mwezi huu huwa tukipata dalili tofauti tofauti ya kuthibitisha ambalo halikuthubutu, akulisimamisha ambalo halikusimamishwa, na wajuzi wa kuisimamisha dini. Hupati kwamba wenye bidii wa kulisimamisha hili kwa kasi na nguvu na kutumika kila dalili ili tu ionekane kwa wenye kusikia, hizi ni dalili hutolewa na hawa. Kwa hivyo liweje liwe halipo, na kuwepo kwa dini husimama kwa misingi ya dalili. Sasa hapo huokotwa wengi, kwa kuwa hapa tumeonyeshwa dalili na dini husimama kwa misingi ya dalili. Liweje liwe si dini, na hutolewa dalili pengine hata katika Qur'ani na pengine kwa hadithi ambazo wengi huwa hawana ujuzi nazo kwenye kusuhi kwake. Mtu akiambiwa Mtume amesema, itakuwaje Mtume aseme na alilosema liwe si dini? Ukatolewa aya, tutafsiriwe vipi aya kisha na lililolengwa kutafsiriwa kisha liwe si dini? Sasa hutatizika hapa tena, hususwa kwa wale ambao hawana nubdha chache licha kuwa na nyingi katika mabadii au mabadi ya dini yetu. Ndipo ukawa siku zote hizi tukisikia qul bifadlillahi wa birahmatihi, sisi sema hapana, haiwezekani kuwa si dini. Mungu kusema furahikeni ni bora kuliko vyote mnavyovikusanya. Zikatolewa hadithi nyingine ambazo hazina misingi kamwe katika dini hii. Watu unatoka kwa mtume kweli, lakini Walipoona kwamba kwa dalili hizi za kariri kila mwaka, basi wakaona wata tuzushe mengine, tusawazishe hata kama kuwa jambo halisawaziki. Vipi? Kama sasa kuambiwa kuwa kuna wasiwasi gani, tuna wasiwasi gani, hata kama twajua ya kwamba kuwa msingi wa maulidi yalianzwa na Mashia. Angalia wenye kusema wanasema walhaqu ma shahida bihi al-a'da'u, na haki ni ile inayotokewa ushahidi na maadui. Adui akatokea ushahidi kwenye jambo la haki, huwa kweli amekubali kwamba kuwa ni usawa, lakini hawa zimenitawala, na kwenye hawa kunitawala nina na wafuasi wa gurupu la hawa za nafusi. Sasa hata nzibe hapa lingawa la asili liko, lakini mimi tabaranganyisha baranganyisha niokote na kucheka mawazo ya awamu nas, waone kweli halipingiki, kwa sababu ni jambo la misingi kidalili, pengine katika Qur'ani au hadithi, hata kama hazikuswihi, pengine tu aseme asawazishe na matokeo ambao hayakusawazika. Mtu aseme kuna ubaya gani sisi? Kwani mtu akimuiga mtu muovu kama kumuiga mshia, kimuiga mshia, uovu wake uko wapi? Tukitukua zuri kwa mashia kuna uovu gani? Muhammad mtume alitukua kwa Mayahudi saumu ya Ashura. Sasa ni kweli Muhammad Rasulullah katukua saumu kwa Mayahudi? Pana matokeo, pana vipindi vya kupingwa, vya kupimwa kwa mizani ya vipindi kulingamana na kila wakati ulivyo na watu walivyo, na mtu namna ya kujua na kwenda na wakati wa wale watu jinsi walivyo kidini, au sivyo? Ndio matokeo ya masala saumu ya Ashura. Wala sitaki kuzungumza kwa upana sana, ikiwa pana dalili chungu mzima na rududi chungu mzima za wanavyoni tegemewa kuhusu masala ya saumu ya Ashura, ya kuwa si kwa maana ya mtume kuwa hili lilitukua kwa Mayahudi. Mimi si wafichi, kwa sababu hujitahidi kwa lolote lisemalo la kweli tuwe na insafu kwa hilo. Lakini nataka niwaambie kuwa kijana wetu Muhammad Nasor Bachu, mtoto wetu, hata hapa nilimwalika siku moja akaja akatoa muhadhara, katoa clip mfupi, lakini raddun jamilun mufidun mujazun, fupi yenye faida ya kulieleza hili ya kwamba kidogo umepotea mahisabu, tena hata si kidogo, umesawazisha lisilo na mizani ya kusawazishwa katika masala ya mtume, eti kuchukua saumu kwa Mayahudi. Tutakuwa na ubaya gani sisi tukitukua maulidi kwa Mashia? Kutakuwa na ubaya nno, tena nno nno sana kabisa, kwa sababu Mashia si wetu. Mtu hutukua kitu lao kwa watu wao, hawa si wetu. Au wana mazuri gani ya kuigwa yawe ni mazuri, tuwe hatuna ubaya kuwa mtume kachukua kwa Mayahudi. Mimi nasema Muhammad Nasor Bachu, Mungu amjazie khairi, na amefanya radi mzuri, nimeisikiza karibu mara mbili mara tatu, jazahullahu khairan. Na tunataka vijana wasimame msimamo huu, wawe na utetezi wa kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imewaponyoka wengi, kwa sababu wa shubha nyingi zinazotiwa na wenye kupenda shubuhati. Mimi tu kwa udogo na kwa uchache, na nitakaoyasema haya ili niingie na hii mada ambao yahusiana, muisikilize vizuri, ni kwa kuwa Mtume akifunga, la kufunga lina asili, au sivyo? Tena la kufunga lina asili, iwe saumu ya faradhi ama iwe saumu ya sunna. Saumu kujizuia na kula kutoka masaa yale yaliyotajwa na kufungua masaa yaliyotajwa. Katika Qur'ani tukufu la kutuonyesha kwamba kuwa saumu liko la asili ni Mungu kusema kutiba alaikumus siyamu ba'da nidaihi, ile tunaoita nidau rahmani li ahli liman, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Twasema hilo la saumu lina asili, na Mtume akifanya jambo hufanya kwa misingi ya asili ya jambo. Ama ikiwa kuna jambo lilitokea kwenye ujahili, alisawazishe kwenye asrul Islam na ahduddin, basi huwa ni kukubalika, kwa sababu Mtume huenda kwa wahi, na hususan lile jambo ikiwa litaleta kishaka kwa wenye kuamrishwa kulifanya hilo jambo, wakijua asili ya hili jambo lilifanywa na wasiokuwa sisi. Kama mfano as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Ilikuwa Safa na Marwa kuna masanamu mawili, Naila na Isafa kama sikusahau. Sasa watu wakifanya sa'i jahilia walikuwa wakenda kwa Naila wakirudi kwa Isafa. Sa'i hii ambao walikuwa wakienda wakirudi kishirikina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka katika manasikul hajj as-sa'yu baina Safa wal Marwa, au sivyo jama? Lakini hatuliendei sanamu tukalisalut Isafa, wala haturudi kwa Naila tukalisalut kwa misingi ya kishirikina. Twafanya kwa misingi ya dini, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal aslu fi dini al-ittiba'u, asli katika dini kuandama. Sasa sisi tuamrishwavyo hufanywa, mafhumu. Ndipo tukawa huambiwa kuzunguka, tukazunguka. Pia hushangaza watu, kuna dini ya kuzunguka tu, na katika kuzunguka kuna pahala la tunanyosha mkono, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, kisha ukaenda tena. Ndipo tukawa na dini, tukaambiwa tukue ni vijiwe kwa hisabu kwa siku kadhaa, ayamu tashriki zile thalatha, na tukawa kupiga vijiwe 21 kwa vikuta vitatu. Watu waweza kushangaa, kuna dini ya kupiga vikuta kwa vijiwe? Iko dini hiyo? Kwa nini? Kwa sababu pana amri ya Mungu ya kufanya, na Mungu hakuamrishi jambo holela lisilokuwa na misingi. Ni Rabbu samawati wal ardh aloamrisha watu kumwabudu yeye, na sa'i ni ibada, na atawafu ni ibada, kwenda kurusha vijiwe ni ibada, kulala Mina zile siku yote inaingia katika masala ya ibada. Hatuwezi kuleta mfano ya kwamba haya, angali sisi husai twenda Safa na Marwa, na hii ilikuwa ikifanywa pia tena na washirikina kabisa, lakini limetukuliwa nzuri. Utasema ni hivyo? Kule misingi ni ya ushirikina, huku misingi ni ya dini. Sasa na mengi na mengi na mengi. Kwa hivyo usicheke akili za watu kwa lisilokuwa na msingi. Sisi tunasema hao tuliyosema yana msingi. Maulidi msingi wake ni upi? Kumsherehekea Mtume msingi wake ni upi? Sisi hatutaka tumuige yeye, yeye kajisherehekea Hupati. Maswahaba, makhalifa hupati. Maswahaba hupati. Karni tatu, alqurunu thalatha alfudla hupati. Yende mpaka karni ya 7 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, izuke bidaa hii hivi hushangiliwa kwa aya na kwa ahadithi na kusawazika yaliyo sawa. Ala kulli hal, siko huku. Aqul fi muhadharati hadhihi fi hadhihi al-lailati al-mubarak, jazallahu ala ad-da'iya toto wetu Nasr Muhammad Nasr Bachu ala raddihi, jazahu Allahu al-khairan. Ni raddan ilmiyan shafian kafia, haya na msingi. Ndipo tukaihusisha hii mada tukasema batili na watu wa batili na wasaidizi wa batili. Mimi nitaka kwenda tu kibathi hii niliyoifanya ili uwe makini, usiokotwe kibatili batili, wala usiokotwe kimikao mikao, wala usiokotwe kimapenzi mapenzi. Ukiyatafsiri mapenzi yalivyo sio uhakika wa mapenzi. Tuwe watu wa haki, wa kupenda haki, ya kuitetea haki, ya kusimama na haki na kusimama na watu wa haki, bila kutazama mbele, nyuma, kulia, kushoto, kumwangalia alo wako, muhisani wako, rafiki yako, gurupu yako. Dini haiandamwi kwa misingi hiyo, dini huandamwa kwa misingi ya dalili. Ndipo nikataka mujue batili na watu wake na wasaidizi wake, kama mulivyojua haki na watu wa haki. Nini batili, Waislamu watukufu? Albatilu, batilu, ulama wetu wasema ni ismu fa'ilin min batala. Hili ni jina la aliyefanya kitendo inayotokamana na fiili ya batala, na yenyewe maana yake ma la thabata lahu inda alfahsi anhu, ni jambo lisilokuwa na thabati, ni jambo ambalo halikuthubutu wakati ukilitafuta na kulichunguza. Aqsa alhaq, kinyume na haki. Haki ni jambo lililothubutu na ukilitafuta hulipata ni haki, hakika ya kikweli. Kwa hivyo itakuwa batili ni laghun, upuzi, wa abathun, abathun ni uchafu, khurafatun ndio batili, wa aqasisun la sanada laha, visa vingi visivyokuwa na mategemeo, visa vingi visivyokuwa na ngome ya mashiko. Hiyo ndio batili. Sikilizeni sana, na Mungu atujalie kuwa wapenzi wa haki, kuitazama haki ilivyo bila kumtazama mwenye kuyazungumza yale, ili tuondoke na mushkili huo. Maana albatil fil Quran, maana batili katika Qurani, mahiyatul batili, maanake haqiqatul batil, haqiqatuhu fil Quran, uhakika wake katika Qurani. Batili alkufru, kufuru ni batili. Huwa alkidhbu, uongo ni batili. Huwa aliftirau, uzushi ni ubatili. Hata ukimzushia mambo mwenzako, hukafanya hivi na hakufanya, mbatili hiyo, umemfanyia batili. Huwa dhulmu, batili dhulma ni kudhulumu, kwa sababu kudhulumu ni kumpokonya mtu haki yake. Sasa ile batili ni batili. Batili ukifanya haki umeinyima haki ustahiki wake, kwa hivyo umedhulumu. Mafahamu? Na ikiwa la haki limewekwa na Mungu, Huwa umemdhulumu Mungu kwa kumpokonya ile haki na kushikamana na batili na kuieneza batili. Hili jambo usilifanye ni simple Sheikh, ya kwamba chi uzushi tu wewe ukawa nno ni kufanya vitekesho kwa watu na watu wakawa huvutika pengine kwa uchali mwingi wa kimaneno maneno. Shati tuwe makini sana, kwa sababu hii ni dini, si mkao wa watu kwenye jambo. Hii ni dini, na ikiwa ni uwe mkao wa ukweli, uwe ni mkao wa ukweli unaostahiki kuitwa mkao wa Mungu, Hizbullah. Mkao wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Tayib. Wa ahlul batili, na wachu ba batili, ala aksi ahli alhaqi, ni kinyume na wachu wa haki. Faqaiduhum, komanda wao, komanda wa watu wa batili, intabihu. Wa qudwatuhum, na kielelezo chao, kifuasi chao, fil batili, katika batili, huwa Iblisu. Ni nani? Ni Iblisi. Awwalu man asa Allah, wa kwanza alomuasi Mwenyezi Mungu. Wastakbara fi ta'atihi, akafanya kiburi katika toa yake. Wakafara bihi, akankufuru Mungu. Wa aghwa man ataa rabbahu, kamughuri na kumdanganya yule alomtii Mola wake mlezi, Ibilisi kamdanganya. Wa hasadahu, subhana, akamuhusudu. Wa kana sababan fi ikhrajihi aljanna, ikawa ni sababu ya kumtoa peponi. Huyu ndiye kielelezo na liwazo ya batili kwa watu wa batili. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin, na hawakuwa wengi wa watu ungawa na pupa kuwa waumini. Wengi wa watu ungawa na pupa Muhammad ili wawe watu wa dini, si wengi wenye dini, wachache sana. Hii ni 103 katika suratu Yusuf. Waqal, akasema tena Mwenyezi Mungu, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Mafhum? Na iwapo utawatui wengi sana katika watu, watakupoteza na barabara ya Mungu. Si wote watakao kutuiwa, wala wafao kutuiwa hawafai pia kutuiwa kwa yote. Lazima umtii yoyote kwa utiifu wa Mungu, kwa kuwafiki lile alilokuitia, kuwafiki atakavyo Mungu. Si kila anayekuvuta kwenye jambo amekuvuta kwenye uhakika wa jambo. Utatumika mantiki na falsafa na uone ya kwamba asemavyo hunkweli, na kumbe si kweli. Ndugu zangu ni katika imani, hii ni aya ya 116 katika suratu Al-An'am. Kwenye 71 suratu Safat, Mwenyezi Mungu asema walaqad dhalla qablahu aktharul awwalin. Ya salam, bila shaka watu wengi wa zamani walipotea kabla yao, na upotevu ulikuwa kupotezwa hivi hivi kwa kughuriwa kimaneno, na ni wepesi sisi kulazwa hisia, ukitahamaka waandama na liandamwalo silo. Haya ndio maafa, shati tuwe makini. Tayib. Wayaqulu Allahu ta'ala wayujadilu alladhina kafaru bilbatili liyudhidhu bihi alhaq. 56 Suratu Al-Kahf. Na hujadili wale walokufuru kujadilia batili ili wabadilishe haki. Hujadilia batili ili waibadilishe haki. Ukishtuka waiona batili ni haki na haki ni Batili. Kuweni makini ndugu zanguni. Masala akuzungumzwa hili linalohusiana na sherehe ya mazazi, mambo yatakayazungumzwe kwa misingi ya dini. Hili lilitukuliwa ni moja kati ya msingi wa dini lililofanywa na mwenye dini na wafuasi wa dini na wanafunzi walotoka kwenye madarasa ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu, kasema tena Mwenyezi Mungu neno lake, dhalika bi anna alladhina kafaru tabau'l batila, hilo ni kuwa watu walokufuru wamefuata batili. Muhammad aya ya 3, fala budda min ihqaqil haqqi, hapana budi kuihakikisha haki, kwa maana haki kuifanya haki, wa ibtalil batili, na kuibatilisha batili, batili kuifanya batili. Kwa nini Waislamu? Lianna siraa baina alhaqi walbatil, kwa sababu mgongano, mapambano kati ya haki na batili, vita kati ya haki na batili, harbun mustamir, ni vita vya kuendelea. Wa huwa sira'ul abadi, ni vita vya milele. Alhaq wal batil zitapambana mpaka kipindi cha mwisho cha maisha yetu, mpaka dunia imalizike. Twende kwenye hesabu. Falhaqu haqi, sikilizeni vizuri kama wapenzi wa haki na kama wapenzi wa nkao wa Mungu wa haki, si watu wa hawa. Tulisema hawa ni kiungu kilichopata waumini wengi. Mtu aweza kuwata haki kwa sababu ya mtu wake, mtu aweza kuwata haki kwa sababu ya mtu wa nchaa wake, mtu aweza kuwata haki kwa sababu ya rafiki yake. Ndivyo tulivyo na ndivyo tunavyoishi ndugu zanguni. Hamwezi kunambia lolote. Kwa kipindi kirefu cha dawa niliyofanya na niliyotangamana na nyinyi kwa mambo mengi sana, haki haitukuliwi kwa kipimo cha haki, hutukuliwa kipimo cha haki kulingamana na muono wako kwa unaitazama, si kwa haki ya mtu aliyoisema. Ndio hii tabu, ndio hii tabu. Nasalullah salam. Lakini tutatazama haya wanavyoona. Sikiliza wanavyosema, falhaqu wassawabu, haki na ukweli, haki na usawa, yu'rafu bimuwafaqati alkitabi wassunna, huwafikiana na Qur'ani na hadithi. Wama ajma alayhi salafu hadhihi al-umma, na lile walilofanya ijma'i nalo, walilokusanyika nalo salaf wema wetu walotutangulia, la bikathratil adadi, si kwa wingi wa idadi. Haki haijulikani kwa wingi wa idadi. Wallahi ndugu zangu ni katika imani, na sitaki niseme hivi, niseme kwamba kuwa najifakhiri. Nataka mmoja wenu yoyote ajitokeze bila kuogopa, kesho kuanzia saa 2, 2:30 aje Markazul Hanifia pale, haki yangu nitakupeleka kwenye klasi ya mwisho kabisa ambao nakwambia ni baby class. Kisha nitasimama mimi waulize swala moja. Wale wasema hilo umehifadhisha, waacha maneno yako, wamehifadhi zaidi ya hayo. Hisi maswala karibu 27 Mwenyezi Mungu awahifadhi na full light za mahasidi. Nitakwenda kuwauliza swala moja tu, wapi tunachukua dini yetu? Tawaambia hivi, wapi, aina na'khudhu aqidatana, kutoka wapi tunachukua akida yetu? Maskini Mungu ahifadhi. Hivi akwambia tena, akwambia kwa vitendo, na'khudhu aqidatana minal kitabi was sunna bifahmi salafi. Na tumewafundisha hivi kwa sababu kuwasomesha kwa ishara watoto wadogo ndio ushika zaidi. Tena nakutafsiria, tunachukua akida yetu kutoka kwenye Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Njioni tawaachia wawasomee, bora msiwapigie sala la uhasidi tu, manake si haba nasi.
Lakini hata akikubali mmoja, ukiingia kwenye geti hapo tunakwambia qabsu qabisun wa habsu habisun wa shihabun thaqib farji' albasar hal tara min futur thumma irji' albasara karratayn yanqalibu ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndio tukufungulie geti. Afikiri utangia tu na kando wako uje utupigie watoto, utulie watoto. Nasema kwa confidence hayo, hata sijali, kwa sababu tuna uhasidi wa kihakika. Ndio haya tunaambiwa, haki na ukweli, haki na usawa tunachukua na kujulikana kupitia kwa kitabu na sunna na walichofanya ijmai salafu hadhihi al-umma, la bikathrati al-adad, si wingi wa idadi. Mtu haghuriki kwa yanayofanywa na wengi. Hata nkao wa hapa mwingi ni ule wa kutupinga kuliko wanaotuunga. Lakini alhaqu la yu'rafu bikathrati alfa'ilin, inma yu'rafu alhaqu biladillati alshar'iyya. Haki haijulikani kwa nkao, haki hujulikana kwa dalili za kisheria. Ndipo Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah asema hivi: ilzam tariqa alhuda, jilazimishe na barabara ya uongofu, wala yadhurruka qillatu salikin, yasikudhuri wewe uchache wa wenye kufuata. Wa iyyaka wa turuqa dhalala, na kutahadharisha wewe na barabara za upotevu, upotofu. Wala taghtarru bikathrati alhalikin, wala usighurike, usidanganyike na wengi wenye kuangamia. Haya yako katika safha 321 Kitabul Adhkar lilimami Nawawi, yako kwenye volume ya kwanza safha 270 Kitabul I'tisam lilimami Shatibi. Kisha al-Imam At-Tabarani akhraja an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, asemaje Abdullah bin Mas'ud? Sikia anavyosema: a'dhamu an-nasi hutaman yawm al-qiyama, wale watu ambao watakuwa na hutam, ule moto mkali sana wenye kushindiliwa kuni za kisawasawa, ambao kuni zake ni wanadamu na mawe. Aktharuhum khawdan fil batil, ni wale wengi wao zaidi wa mazungumzo ya batili. Ndipo na watahadharisha lillahi wa billahi wa ala Allahi wa fillahi, na sijamlenga yoyote, lakini desturi ya dini huwa ikigawanya mambo kwenye tahadhari na vikao vya pahala popote, wala si haramu kukaa, lakini itakuwa ni haramu kukaa wapiga kahawa yako huku na huku huchafunwa watu. Piga kahawa na huku hutukanwa watu, sengenywa watu. Wapiga chai yako na huku mvikao bunge la kuzungumzwa watu. Tahadhari hapo, lakini si haramu kukaa. Lakini mfano mwenye kite cha dini hata kisikia huzungumzwa mambo ala ala, jamaa achaneni naye, wachaneni naye, ho usizungumze naye. Wallahi billahi tallahi, hiyo ndio dini. Lakini ukichangia uketi, watu piga kahawa za kiemeni paka stimu geji, tena hivyo chafunwa huwa kichafunwa, pangwa fitna hizi zikipangwa fitna hiyo, sengenywa huwa kisengenywa huwa. Wallahi billahi tallahi, hata ukiruhusu hivyo yoyote, wala akhusu bidhikri ahadan tiba, hata lako Mungu halichi baraka, kwa sababu baraka za Mungu ni waja wa Mungu wapate salama. Ikiwa mja wa Mungu hapati salama kwenye baraza lako, hata ukawa hufanya ya Mungu kinamna gani, huharibika yale ya Mungu kwa hawa waharibifu kuja kukuharibia yako. Chia akilini, mikao itatuua, tuangalieni dini. Tayib, Al-Hafidh Al-Iraqi Kwa sanadi yake iliyo sahihi. Waqad haqa alquranu an ahli an-nar haithu qalu, imeeleza Qur'ani kuhusu watu wa motoni ikasemaje? Wametiwa motoni, sikiza wanavyosema, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Baada pale watapoulizwa ma salakakum fi saqar, fi saqar, fi saqar, wajibishe. Katika kujibisha kwao watapita kwenye wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, na tulikuwa tukizungumza mazungumzo ya batili na watu wenye kuzungumza maneno ya batili. Mudaththir 45. Waqad nahana rabbul alamin, na hakika ametukataza Mola wa ulimwengu, anil julusi, kutukataza kuketi, ma mithli haula, kuketi na mfano wa watu hawa. Wa illa, kama si hivyo tutaketi navo tu, asabana ma asabahum min adhab, itatusibu sisi ilowasibu wao katika adhabu. Qala ta'ala 140 suratu Nisa, fala taq'udu ma'ahum, musikae pamoja na watu hao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waanze kuzungumza maneno mengine. Isioketidhi upiga chai, chai imekukoa, imekoa iliki mzuri, uchia vikombe tu, maliza tupa tu, tena kwa hupwaya tu, hupwaya tu. Maneno ni haya, fala taq'udu ma'ahum, musikae pamoja na hao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka washike mazungumzo mengine. Ukiwaacha, innakum idhan mithluhum, nyinyi pia itakuwa ni mfano wao, kwa sababu mmeridhika yazungumzwa ya batili kwenu, kwako, na huwezi kuwakemea. Nisa 140. Ar-Rabi' ibn Khuthaimi rahimahullah asema hivi, la khaira fil kalami illa fi tis'in. Sikia maneno ndugu zangu, hapana khairi katika maneno isipokuwa kwenye mambo tisa. Hapana khairi katika maneno isipokuwa kwenye mambo tisa. Hao mambo tisa ndiyo mambo ya khairi. Sikiliza vizuri sana. Tahlilun, leta tahlil, la ilaha illa Allah, ndilo lenye khairi. Moja, hisabu mwenyewe polepole. Wa tasbihun, na tasbih, subhanallah. Wa takbirun, na takbir. Wa tahmidun, na tahmid, alhamdulillah. Wa su'aluka fil khairi, na kuuliza kwako mambo ya khairi. Wa ta'awudhuka minasharri, na kujilinda kwako na shari. Wa nahyuka anil munkar, na kukataza kwako munkar. Wa amruka bil ma'ruf, na kuamrisha kwako wema. Wa qira'atuka alquran, na kusoma kwako Quran. Hayo ndio mambo tisa ya khairi katika maneno. Wa anshada Ibn al-Mubarak akhan lahu kana yashabuhu. Ibn al-Mubarak akatoa nashidi, kachunga mashairi kumtolea ndugu yake aliyekuwa anarafikana naye, ana rafiki yake akantolea mashairi. Yasikilize pia haya mashairi, yasikilize pia haya mashairi. Amwambia, antolea mashairi ndugu yake kwa kusema hivi: waqtanim rak'ataini zulfa ila Allahi idha kunta farighan mustarihan wa idha hamamta bil mantiqi al batili faj'al makanahu tasbiha inna ba'dha as-sukuti khairun min an-nutqi wa in kunta fil kalami sahiha. Ya salam, sikia maneno. Waqtanim rak'ataini, ghanimika, faidika kwa rakaa mbili, zulfa ila Allahi, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mungu. Piga rakaa mbili ujikurubishe kwa Mungu. Na mpiga rakaa mbili ujikurubishe kwa Mungu. Nani katika sisi asiyekuwa na matatizo? Na yuko mtatuzi wa matatizo asiyekuwa Mungu? Piga rak'atain. Waqtanim rak'ataini zulfa ila Allahi idha kunta farighan mustarihan, ikiwa uko faragha tena uko kwenye raha, mustarihan. Wa idha hamamta bilmantiqi albatili, utakapokuwa na bidii ya kuzungumza ya batili, mara wataka kusengenya, mara wataka kumtaja mtu, faj'al makanahu tasbiha, Fanya pahala pale pa kutaka kumsengenya mtu tasbih, subhanallah. Ukiona hamu wako utaka kusengenya, subhanallah, subhanallah. Inna ba'dha sukuti khairun minan nutqi, baadhi ya kunyamaza ni bora kuliko kutemka. Wa in kunta fil kalami sahihan, hata kama wewe maneno yako ni ya ufasaha na maneno yako ni ya ukweli, lakini kuna wakati mwingine wata unyamaze upate salama. Angalia haya maneno mazuri ya mashairi ayatoa Ibnul Mubarak kumtolea ndugu yake ili achague la kusema. Tayib. Wayuaddidu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anahisabu Sheikhul Islam kwa kusema hivi, anna uqufaka, anahisabu anna uqufaka fi sufufi dhalimina, kusimama kwako katika laini ya watu madhalimu, khiyanatun, ni khiana, walau natakta bi ayati alquran, hata kama utatemka aya za Quran. Maneno Ibn Taymiyyah. Fayaqulu rahimahullah, asema Mwenyezi Mungu amrehemu, wa in wajadtumuni fi sufufi tatar, nataka niandae mada kuhusu hawa at-tatari ni kina nane. Lakini Ibn Taymiyyah asema mkinipata katika safu za hawa at-tatar, ahlu tatar, wa fawqa ra'si mushafa, na ikawa juu ya kichwa changu pana msahafu, faktuluni, ni uweni, kwa kuwa mumenipata nsimeme kwenye gurupu la washuwa batili kama hawa, hata msahafu kaveko kitwani. Wama kana alhaqu awdaha minhu, na haikuwa haki kuwa imedhihiri fi yaumin min alayam, katika siku yoyote kati ya masiku, mithla ma huwa alana, kuliko haki ilivyodhihiri sasa. Wataka kuniambia hivi sasa hujajua haki we? Hapana, we ni mtu wa hawa, ati mpaka sasa hujajua haki. Hivi kutoka mfano tuingie hapa Bakarani sisi from 89 tuanze dawa ya fujo na balaa na fitina, ati mpaka sasa hujajua ukweli uko wapi? Ni mtu wa hawa we. We ni mtu wa njaa, mtu wa hawa, ni mtu wa ungwana hapa vundani hata kwa batili. Lakini hapana, haki iko wazi kabisa. Sikiliza maneno ya wanavyoni. Wa man ikhtalafa fihi, na mwenye kufanya khilafu, kukhtalifiana katika hilo la haki, ma hadha alwuduh, pamoja na uwazi huu, mwenye kufanya ikhtilafu pamoja na hali ya uwazi ilivyo. Sikia maneno ya wanavyoni akhi, lau nazala alayhi almasihu ad-dajjal ghadan, mtu huyu hata akashukiwa na masihi dajjali kesho, la yufarriqu bainahu wa baina almasihi Isa, hata tofautisha baina masihu dajjal na masihi Isa, kwa sababu ni jitu la hawa la mikao la tofauti. Akaja masihi dajjal atasema si masihi dajjal, ho masihi Isa, almasihu Isa ibn Maryam. Hatari kubwa watu kushikamana na batili. Qila al-Auza'i, kulisemwa kuambiwa al-Imamu al-Auza'i, inna rajulan yaqulu, hakika mtu asema, mwanamume asema, ana ujalisu ahla sunna, mimi nakaa na watu wa sunna, wa ujalisu ahla albid'i, pia nakaa na watu wa bid'a. Faqala al-Auza'i, al-Imamu al-Auza'i akasema, hadha ar-rajulu yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil, mtu huu ataka kufanya sawa kati ya haki na batili. Manake akiketi na hawa sawa, akiketi na hawa sawa, iko lugha hiyo. Kwenye hili wa aqaba Ibn Battah, akafuatisha Ibn Battah akasema sadaqa al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i kasema kweli. Aqulu, nasema, sikia naye ashangilia, inna hadha ar-rajula, hakika mwanamume huyu, la ya'rifu al-haqa wal-batila, hajui haki na batili, Wala alkufra wala aliman, wala hajui kufuru wala hajui imani. Nasema hakuna huku sawa huku sawa. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, walaqad arsalna rusulan min qablika, hakika tumetuma wajumbe kabla yako wewe Muhammad. Minhum man qasasna alayk, miongoni mwao kuna tuliokusimulia, kuna tuliokusimulia, miongoni mwao kuna tuliokusimulia, tuliokuhadithia. Wa minhum man lam naqsus alayk, na miongoni mwao kuna ambao hatukukusimulia, hatukukuelezea. Wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah, haimpasi mjumbe kuleta miujiza yoyote, aya yoyote, isipokuwa kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Fa idha jaa amrullah, amri ya Mwenyezi Mungu ikija, qudhiya bilhaqi, kutafafanuliwa na kuhukumiwa kwa haki hapo. Wa khasira hunalika almubtilun, na watahasirika huko wachuma batili, wakupenda batili, wakuieneza batili. Ufafanuzi, ay almuanidun, watakhasirika almubtiluna, almuaniduna, wale wapinzani, almutamasikuna bilbatili, wenye kushikamana na batili. Ndio maana wa khasira hunalika almubtilun. Ibn al-Jawzi na yeye asema idharu albatil, sikiliza maneno, idharu albatil, hii wawe na tambihi sana, usije kutaka kuvuta Waislamu kuona kwamba kwa si lolote sisi kuwaiga mashia wala kutukua kwa mashia ambao ni ashaddu adawa lilislami walmuslimin wa bidini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana sana. Na raisi wao ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu harufu hizo za ushia zilitoka mbali na asili yake ni Myahudi. Tayib, sasa tumsikilize Ibn al-Jawzi anavyosema, idharu al-batili, kudhihirisha batili, fi surati al-haqi, kwa picha ya haki. Ukalichukua hili ukalisawazisha na huku ili ionekane sawa, na ukawa tena ujali usema basi ikiwa itakuwa sawa basi tutaendelea hivyo hivyo na tufanye kwamba kwa si sawa si sawa si sawa. Maskini. Idharu al-batil, kudhihirisha la batili, fi surati al-haqi, katika picha ya haki ili watu waione ni haki. Nau'u jahlin, hiyo ni sampuli katika sampuli ya ujinga. Yujibu i'tiqad al-fasidi sahihan, huwajibisha kuitakidi lile la ufisadi ambalo si la sawa, sahihan, lionekane sahihi. Waradia wayujibu, huwajibisha kuitakidi kichafu kukifanya kizuri. Wasababuhu, sababu yake ni nini kweli? Wasababuhu, na sababu yake ujudu shubhatin aujabat dhalika, ni kupatikana shubha iliyowajibisha hilo. Na watu huleta tu shubuhati Sheikh, wa abatil, mambo ya shubha na mambo ya batili nyingi wazileta sana kwenye picha ya haki na sura za haki, na watu wakaona ni haki. Hususwa hili la maulidi Sheikh, watu wanalileta kwa picha ya haki na hali ya kuwa si haki. Wa innama yadkhulu iblisu ala nnas, sikia maneno, hakika si jambo lingine, Ibilisi huingia kwa watu biqadri ma yumkinuhu, kwa kiasi kinachomwezesha na kuwezekana. Wayazidu tamakunuhu, na kumakinika kwake Ibilisi kwa watu huzidi, minhum, miongoni mwao, wayaqilu, na kupungua, ala miqdari tafattunihim, kwa kiasi cha kuerivika kwao. Watu wakawerewa hapa nenda na maji. Wa ghaflatihim, pia kwa kiasi cha kughafilika kwao. Wa juhlihim, na kiasi cha upumbavu wao. Wa ilmihim, na kwa kiasi cha elimu yao. Haya, Miqdaru tafattunihim wa ghaflatihim wa juhlihim wa ilmihim, hiko ndiko kiasi kitakachomfanya Iblisi kuweza kumakinika kwa kasi kwa mtu ama kuwa na upungufu wa umakinifu wake kwake. Haya yapatikana kwenye Talbisu Iblis ya Ibn al-Jawzi. Ndipo Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi asema, inna abghadha ar-rijali inda Allahi al-aladdu al-khasim, mtu kivu zaidi katika wanaume watu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ule al-aladdu al-khasim. Al-aladdu al-khasim ni nani? Fahuwa yujadilu bil-batil, hujadili kuhusu batili, jambo la batili ili hulifanyia mjadala. Wa fihi latitun, na ana ule upindanifu, kwa maana ya mailun wa wijajun anil haqqi yadda'i al-batila wala yaqbalu al-haqq. Ana mail, kupinduka yeye, kupinduka kuacha haki, kuipindukia batili. Wa wijajun, ana na upotofu potofu ya kuhusiana na haki. Yadda'i al-batila, hudai batili, wala yakbalu alhaqa, haikubali haki, na ile batili anayoidai anaitoa kwa watu kwa picha ya haki. Tuweni makini. Yaqulu ulama, ulama wetu wasema, almar'u, mtu, ya'lamu, anajua, anna al-insana khana au dhalama, kwamba mwanadamu amefanya khiana au amedhulumu au ajrama au amefanya uovu. Na tujuana sisi kwa sisi, wajua afanye uovu ama afanye uwema jamani. Au awin harafa, ama akawa amepotoka. Thumma yuhawilu tabri'ahu, kisha akatoka mtu akawa hujaribu kumchakasa, na ajua mtu ni wabatili. Salala, wallahi tuishi kwa njia ambayo sivyo. Wanjua si msawa huyu, ana upotofu, lakini ikawa kuna watu wanajaribu kumchakasa na kumdhabiti kwa kumuhifadhi, na wajua ndicho kioto cha makosa. Na ambaye hana makosa au nyamaza. Ni yale niliyosema wiki iliyopita. Kama mfano wa kosa pengine liwe kwangu, kosa uloliona wewe ni kosa, lakini halijasimama kuwa nkosa, basi ni hawa zako. Ncha nzima ukavuma na watu wakaungana kwenye hili nkosa walilolifanya na dhuluma alofanya. Maskini asokuwa na bahati huomba apate bahati kwa Mungu. Kosa hilo hilo likafanywa na walosimama kidete kwa kukusanyika na kwa kujikusanya wa ndani na wa nje, ya kwamba kuwa ni kweli nkosa mimi ndolifanya. Huyo huyo akafanya kosa ambalo la uhakika, lakini kukawa ncha kimya kimya. Na wiki iliyopita niliwaambia siyapigi mfano ya karibu, yaache hivyo hivyo, lakini si kwamba kuwa hamujui, bali linsanu ala nafsihi basira. Hiyo si haki, huo si ukweli. Ukweli ni kusimama na haki kwamba kuwa ni haki, lakini haya yatudhihirikia tukiyaona kwenye ulimwengu wetu. Sikilizeni maneno ya ulama. Akawa mtu hujaribu kumchakasa, isitoshe wayuzayinu fi'lahu, akawa hukifanyeje? Hukipamba kitendo chake, hukipamba kichwa, anavyofanya ni mzuri, kwani ni haramu kufanya hivi? Si ni sawa tu, si ni sawa. Lakini mimi nilipofanya wewe uliniambia huvunda, nilipofanya mimi wewe uliniambia huvunda, hujengi. Kisha ukafanya hilo hilo ikawa kwako nkeja, hamuna haki, si wa kweli nyinyi watu wa nchahu, hamuna insafu, hamuna insafu. Kwa sababu lile lililokuanza kuvunda kwangu ndilo lililofanya na wenu wa kwenu wa kwetu wanati wenu. Mbona muliungana ikawa sawa? Kwani makosa ya kufanya hivi? Mbona kwangu ilikuwa nkuvunda?
Lakini kuna siku inaitwa yaumul fasl, ambao Mwenyezi Mungu asema hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaidun, hapa mulinishinda kivitimbi, lakini fa in kana kaidun hunaka fakidun. Tuweni wa kweli, usione ukweli na usawa ni mtu kuja msikitini tu. Ukweli ni wasikiti hapa, dini ni msikiti tu. Twende. Wayuhawilu, mtu ni wabatili akawa anajaribu an yukni annasa, kuwakinaisha watu, bi anna batilahu haqqun, kwamba batili yake ni ya kweli, hili la batili analolifanya ni haki. Wanhirafahu istiqama, na kupotoka kwake ndiko kulingana. Wa khubtha nafsihi, na uchafu wa nafsi yake nchafu. Wa sua amalihi, na matendo yake maovu. Haqqun wa sawabun wa khair. Hilo kwa venye njaa ni haki na ni sawab, ni usawa na ni khairi. Yanhaka Allahu an dhalika, Mungu akukataza wewe hilo. Yaqulu Allahu ta'ala wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Aya pili katika Suratul Maida. Saidianeni katika wema na kucha Mungu, musisaidiane katika dhambi na kufanyiana uadui. Waislamu watukufu, ufafanuzi. Al-ayatani taliyatani, aya mbili hizo ambazo zimefuatana, aslun fil amri, ndiyo msingi wa amri, bitaawuni, akusaidiana, wanahi, na ni msingi wa katazo, anil udwani, wa watu kufanyiana uadui. Lakini uadui hufanyiwa, anayestahiki kufanyiwa uadui ndini, lakini haistahiki kufanyiwa uadui afanyaye wema. Kisha afanyaye uadui ikawa kwenu mwema kwa sababu ya damu. Mwanipata vizuri sio? Naam. Qala Ata, Ata asema, na huyu ni tabi'iyun jalil alladhi jaa ba'da sahaba. Asemaje Ata? Fala yahillu li ahadin, si halali kwa yoyote, an yu'ina dhalima, kumpa msaada nchudhalimu, wala yaktuba lahu, wala simwandikie, wala yashabahu, wala sirafikane naye. Wa in faala dhalika, na akifanya hivyo, swara muinan lahu, atakuwa ni msaidizi wake. Waqala Tahir ibn Ashur, mwenye kitabu kikubwa cha tafsiri At-Tahrir wat-Tanwir, asemaje? Waqad ja'ala jumhurun min as-salafi, wamefanya jamhuri ya wema walotutangulia, hadhihi al-ayati, kuifanya aya hii, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wameifanya nini? Wameifanya hujjatan, ni huja, ala man'i i'anati ahli aljawr, kuwazuia wenye jauri. Kuna watu wenye jauri, min umurihim, i'anata ahli aljawr, kuwasaidia majauri wenye kibri, fi shay'in min umurihim, kuwasaidia chochote katika mambo yao. Falmuslimu, muislamu, la yajuzu lahu difa'u anil batil, haifai kwake kutetea batili. Muislamu haifai kwake kutetea batili. Kutoka kwa Anas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wana sitaki sherehe nyingi, ni nakala tu ya ulama, nakala ya hadith, nakala za kutoka katika Qur'ani tukufu. Mtume asemaje? Anas asema kwamba Mtume asema, unsur akhaka dhaliman au madhluman, nusuru ndugu yako dhalimu ama mwenye kudhulumiwa. Hili likamfanya mmoja aseme, ya Rasulallah, ansuruhu idha kana madhluman, tanchechea ni nusuru akiwa ni mwenye kudhulumiwa. Afaraaita idha kana dhalima, waonaje akiwa dhalimu? Adhalimu sasa ni nusuru vipi? Kaifa ansuruhu? Akaulizwa Mtume. Sasa Mtume ndiye mwenye kutoa ufafanuzi.
Akasema tahjuzuhu au tamna'uhu min adh-dhulmi. Tahjuzuhu, utamzuia. Zote za tafsiri moja. Tahjuzuhu, utamzuia, au tamna'uhu min adh-dhulm, utamzuia na kudhulumu. Fa inna dhalika nasruhu, hilo la kunzuia asidhulumu ndiko kunusuru kwake. Kunusuru dhalimu kumwambia usidhulumu. Kunusuru madhulumu ni kukitoa kilichoko kwa dhalimu kumregeshea kwako. Wewe umedhulumu. Ikiwa wewe umedhulumu, ni vapache vachu va kukujua wewe umedhulumu kweli. Zitoke dhulma kwako za kundhulumu mwenzako, zirudi dhuluma kwa mwenzako, kwa sababu kesho yaumul qiyama hutalipwa ulichonyang'anya mwendo, utalipwa kwa kupokonywa amali zako na ubandikwe madhambi yake, na huko ndiko huitwa kufilisika. Intabihu, zindukeni. Ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu Bukhari. Ad-Doktor Mustafa Sibai asema, msikize Dr. Mustafa Sibai asemaje. Dr. Mustafa Sibai asema, sikiza vizuri, yamshi al-batilu yawman ma'a al-haqi, siku moja batili ilikuwa ikitembea na haki. Ni mfano tu, usije ukasema batili itatembea vipi. Elewa, batili siku moja ilikuwa ikitembea na haki. Sikiliza, lakini ni somo hili lazungumzwa na Dr. Mustafa Sibai, ni mmoja kati ya vijana zuoni ya kisawasawa, ndiye aliyotoa kitabu kinachoitwa Makanatu Sunnati fi Tashri', daraja ya sunna katika sharia. Asemaje Dr. Mustafa Sibai? Yamshi albatilu yawman ma'a alhaq, siku moja batili itatembea na haki, ilikuwa ikitembea na haki. Faqala albatilu, batili ikasema, inajadiliana na haki. Batili ikasema, ana a'la minka rasa, mimi kitwa changu kiko juu zaidi kuliko wewe. Yani kana kumaanisha kwamba kwa yeye uko juu zaidi kuliko wewe haki. Batili ikasema. Faqala alhaqu, haki kanjibu batili, wa ana athbatu minka qadama, na mimi miguu yangu imethubutu zaidi. Ikiwa kitwa chako kikubwa zaidi kuliko changu kiko juu, na mimi miguu yangu imethubutu zaidi, kwa maana nkuthubutu kwa haki. Sikiliza mjadala. Qala albatilu, batili kasema kunjibu haki, ana aqwa minka, mimi nina nguvu zaidi kuliko wewe. Nkweli, lakini mkweli kimuono, si mkweli kiukweli, uhakika utakiwao. Lakini ilivyo batili hushikwa na watu wengi, ndivyo sivyo? Kiona kwamba kuwa jambo limeshikwa na watu wengi, kuna wanaosema kwamba kuwa ni haki, lakini haki pia si kwa watu wengi, lakini asli batili huwa na watu wengi sana. Haki ikasema ana aqwa minka, ikasema iliposema ana aqwa ana a'la minka rasa, mimi niko juu zaidi wa kitwa kukushinda wewe. Haki kamwambia na mimi nina miguu ya kuthubutu zaidi kuliko wewe. Batili kasema ana aqwa minka, mimi nina nguvu zaidi kushinda wewe haki. Qala alhaqu, na haki kasema ana abqa minka, na mimi ni mwenye kubakia zaidi kuliko wewe, kwa sababu baki haki ndio inaobaki. Batili kasema ana ma'iya alaqwiya walmutrifun, mimi wako pamoja na mimi venye nguvu na venye starehe. Mimi niko na watu wenye nguvu na watu wenye starehe. Qala alhaqu, na haki kanjibu batili, wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun. Haki kanjibisha kweli. Sasema kwamba mimi nina venye nguvu na venye starehe. Haki kamwambia batili, Kama ndivyo Mungu alivyosema, ndio hivyo hivyo. Ja'alna fi kulli qaryatin, tumefanya katika kila kijiji tukaweka watu gani? Akabira mujrimiha, wale vaovu wakubwa katika kila kijiji, katika kila ncha kuna wale maswanadid, wale wanaodai mvenewe. Qurani hii ndivyo ukaona, ikiwa hui makini katika Qur'an, sema hata si tafsiri hapa, kitafsiri hapa kuna watu fulani wataona ndivyo veneve, si hivyo, mezea. Kwa sababu ni nini? Ni pozo. Ni kweli, angalia haki humwambia batili. Ndio hivyo hivyo tulifanya katika kila kijiji, wale mujrim, wale waovu wakubwa wa hito kijiji, tukawaweka hapo, tukawafanya hichi mveneve, liyamkurufiha, ili wapate kufanya vitimbi tu. Hey, Qurani, ili wapate kufanya vitimbi tu. Wama yamkuruna illa bi anfusihim, na hawafanyi vitimbi isipokuwa hujifanyia, hurudi kwao vile vitimbi. Kwa sababu ukimtimba si musik, unayemtimba hajui kamwe, maskini ya Mungu. Mungu ni wa haki, humuona hunja wangu hawa, humfanyia vikao, atakayemuhifadhi nani? Au vipi? Halianguki neno la Mungu. Wama yamkuruna illa bi anfusihim wama yashurun. Haki kajibu batili. Qala albatil, batili nao ni karegezi, ikamwambia haki, astati'u an aqtulaka al'an, naweza kukuua hivi sasa, mambo yakaisha. Hizo haki zako zikamunaika. Ya salam ya Dr. Mustafa Sibai. Qala alhaq, na haki kasema sawa, waweza kuniua, walakinna auladi, lakini watoto wangu. Haki kasema kwamba batili, lakini watoto wangu sayaktulunaka walau ba'da hin, watakuua wewe japokuwa kwa muda mchache, ni uwe, hakuna wasiwasi. Rahimallahu Sheikh Abdullah Al-Farisi wa adkhalahu fasiha jannati wa yaj'al al-firdausa mathwao. Kwenye kitimbi alivyofanyiwa na makhurafi na watu wa bid'a wakati huo, na KANU ndicho cha matawala, hakuna kijambo. Kasema pingeni tu, pingeni haki tu, nipingeni tu, nifanyieni vitimbi, lakini utakuja wakati nitaondoka, nitaenda kwa haki. Vitakuja vipaka vidogo vidogo, vitawapeleka mbio. Mwasemaje? Mwasemaje? Alisema kweli, vipaka vinapeleka watu mbio, na tutaondoka sisi, vipaka vingine vitapeleka watu mbio, kwa sababu haki ni haki na batili ni batili. Rahimahullah. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu Qayyim kinachoitwa Ijtima'u al-Juyush al-Islamiyya ala Ghazwati al-Mu'attila, mafhum, wal-Jahmiyya, safa 28. Asemaje Ibn al-Qayyim al-Jawziyya? Innal haqqa wahidun, hakika haki ni moja. Wa huwa siratullahi almustaqim, na haki ni barabara ya Mungu iliyonyoka, ile alosema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akasema innal haqqa wahidun wa huwa siratullahi almustaqim, ni barabara ya Mungu iliyonyoka. Alladhi la sirata yusilu ilayhi siwahu, ambao hakuna barabara ya kumfikisha mtu kwake Mungu isiyokuwa barabara hiyo ya haki. Wa huwa ibadatuhu, sikia maneno, na ni ibada yake. Wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika. Bima shara'ahu ala lisani rasulihi, kwa aliloliwekea sharia kwa ulimi wa mtume wake. Mtume hakutwambia ya kwamba ukitukua kwa mashia sawa, hakuna wasiwasi wote, hakuna hayo. Ni kutukua dini kwenye ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. La bil ahwa'i, sikahaha za nafsi, wal bid'i, wala si kwa bid'a, wa turuqil kharijina amma ba'atha Allahu bihi rasulahu sallallahu alaihi wasallam, na barabara zinazowatoa watu kwa lile alilotumwa nalo mtume kutumwa na Mungu, minal huda, kutokamana na uongofu wa dini alhaqi, na dini ya kweli, bikhilafi turuqil batil, Kinyume na barabara za batili. Sikia maneno, fa innaha mutaaddidatun mutashaiba, barabara za batili nyingi, matandu tofauti tofauti na machawi tofauti tofauti. Na hanta wathibitishia kwa Qur'ani. Walihadha, kwa sababu hii Ibnul Qayyim al-Jawziyya asema, kwa sababu hii yufridu Allahu subhanahu al-haqa, Mwenyezi Mungu huifanya moja haki, wa yajma'u al-batila, batili huikusanya kwa wingi. Mbona haki huizungumza kwa umoja, batili akaikusanya kwa wingi? Kwenye lipi? Kwenye neno la Mwenyezi Mungu 257 Suratul Baqara. Sikiliza, haki kuizungumza kwa moja, batili kwa ndia. Sikia Mungu asema hivi, Allahu waliyul ladhina amanu. Shuf, Allahu waliyul ladhina amanu. Wali ni kipenzi, lakini wangapi? Mmoja ama wengi? Mmoja, usi? Shuf, Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni kipenzi cha watu waumini. Hufanyaje? Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, kuwatoa wao, kuwatoa kwenye giza kuwapeleka kwenye mwangaza. Allahu waliyu, peke yake Mwenyezi Mungu ni kipenzi cha waumini, huwatoa kwenye giza akiwapeleka kwenye mwangaza. Sma, walladhina kafaru, na watu makafiri. Shuf, auliyauhum at-taghut, hakusema waliyuhum. Shuf, Allahu waliyu alladhina amanu walladhina kafaru awliyauhum at-taghut, vipenzi vyao. Shuf, at-taghut yukhrijunahum, huwatoa wao, minan nuri ila dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kule Mungu ni mmoja, kipenzi cha waumini. Makafiri, shuf, vipenzi vyao, auliyauhum, kwa sababu ndia za batili nyingi, lakini ndia haki ni moja tu. Ya salam. Falladhi yaqulu albatila, yule anayesema ya batili, wayad'u ila albatili, na analingania watu katika mambo ya batili, hadha minashayatini natiqin, huyu ni katika miongoni ya mashetani wanaotemka. Walladhi yasqutu anil haqqi, na ule anayenyamazia haki, wa huwa yastati'u an yatakallama, lakini aweza kuzungumza haki, hadha yuqalu lahu shaytanun akhras, huyu anaitwa shetani bubu, min shayatini linsi, katika mashetani wa kibinadamu. Lianna alwajib ala almuslimi almu'mini, kwa sababu la wajibu kwa muislamu muumini, inkaru albatil, ni kupinga batili, wad'awatu ila alma'ruf, na kulingania watu katika wema. Maneno makali sana. Yaqulu Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Ibn al-Qayyim al-Jawzi asema tena, wa ayu dini, sikia Ibn al-Qayyim, si maneno yetu, wa ayu dini, dini gani tena, wa ayu khairin, na ni khairi gani, fi man yara maharim Allahi tuntahaku, kwa mwenye kuona maharamisho ya Mwenyezi Mungu yapandwa, watu wapanda mambo ya haramu, wa hududahu tudha'u, na mipaka yake yapuzwa, watu wanakeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wa dinahu yutraku, na dini yake yaachwa. Wa sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yuraghabu fiha, na sunna ya mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, watu huipuza na kuipinga. Wa huwa baridul qalbi, lakini moyo wake ndio ikawa baridi, moyo wake baridi. Shaytanun akhras, shaytani bubu huyo. Kama anna man takallama bil batil, kama ambavyo mwenye kuzungumza ya batili, shaytanun natiqun, ni shetani mwenye kutemka. Ukitemka yakiwa ya batili, we shetani mwenye kutemka. Ukinyamazia haki ni shetani bubu. Kadha qala Abdul Hayy ibn Imad al-Hanbali. Vile vile Abdul Hayy ibn Imad al-Hanbali katika kitabu chake nafikiri kina volume 8, Kinatoitwa Shadharatu Dhahabi fi Akhbari min Dhahabi. Shadharatu Dhahabi fi Akhbari min Dhahabi ni kitabu cha Abdul Hayy ibn Imad al-Hanbali. Tayib, asemaje? Kama nasabahu ilayhi al-Imam an-Nawawi, kama alivyomtegemezea Imamu an-Nawawi katika Sharh Muslim, akinukuu kutoka kwa Abil Qasim al-Qushairi. Yaqulu Mustafa Sadiq ar-Rafi'i, asemaje? Laysa hunaka shay'un, hakuna huko kitu chochote, aqwa min alhaqi, chenye nguvu zaidi kuliko haki. Hakuna kitu ambacho kina nguvu kuliko haki. Walakin shari'ata fi yadi dhalim, lakini sharia iko mikononi mwa dhalimu, mwa madhalimu. Yaj'alu albatila aqwa minhu, huifanya batili kuwa nguvu kuliko haki. Ni kweli maneno yake. Akhi almuslim almustami', ndugu Muislamu msikilizaji, nataka niumalize muhadhara wetu wa leo kwenye uhakika unaofuata, ukiwa ndio khitam ya muhadhara wetu. Waijue haki, wajue watu wa batili, na wajue wasaidizi wa watu wa batili. Ya hisabu haya. Moja, ndugu zangu, awalan aliyaqinu, jambo la yaqini. Yakini kinyume na shaka, usivyo? Jambo la yaqini, aliyaqinu, yaqini, ukweli, bi anna albatila, ni kwamba batili, mahma irtafaa, namna itakavyokuwa na kukuzwa, fahuwa ila nkhifadhi, iko kwenye kudidimia na kuanguka. Ni kweli walituimbia hasa ya kwamba hamuoni kula kutavu huzidi, au si? Tulimbiwa hiyo na huimbwa, lakini kweli kula kutavu huzidi ya mwambo, kwa sababu watu husoma, watu wanajua. Vijana sasa wataka kujua ukweli na hakika. Sasa mtaishikiza shikiza, lakini uhakika ni huu. Number 1, uhakika, yakini ni yakini, ni kweli, namna batili itakavyokuzwa na kuwekwa juu itaanguka na itakuwa chini. Moja. Thanian, mbili, anna irtifaa albatila, kukua kwa batili, wa uluwahu, na kuwa juu kwa batili, wa zahwa ahlihi bidhalika, na kunawiri watu wa batili kwa hilo, innama huwa ibtila'un min Allahi li ahli alkhairi wal iman. Ya salam, wanavyoona hakika hayo ni maonjo, ni mitihani ya Mungu kuwashukia watu wa kheri na watu wa imani. Wale watu wa kheri na watu wa imani na wa kweli, basi hufanyiwa mtihani na Mungu kwa kuonekana batili ya kuwa iko juu, watu wa batili wanawiri kweli kweli. Thalithan, uyakini watatu, uyakini watatu, kwa kuwa jambo lisilokuwa na shaka. Yambaghi lilhaqi, yapasa kwa haki, an yakuna, iwe, huwa alladhi yudiru siraa ma albatil, haki iwe ndio inaongoza hivi vita pamoja na batili. Haki iwe ndio ambao inaongoza, yudiru, mafhumu, kuongoza vile vita vya batili. Yakini hilo. Rabian, yakini ya tatu, yakini ya nne, anna siraa alhaqi lilbatili, ni kuwa vita vya haki na batili, dalilun ala quwwati alhaqi, ni dalili ya nguvu za haki. Kwa sababu hakuna jambo la haki achiwe lende tu ya bahari shuari, achiwe hakuna upepo. Urongo kabisa. Hani maneno ya wanachuoni, anatuambia ya yakini tuyafuate. Ati huishi raha tu raha tu, huishi na hupachinda hata siku moja. Wewe roho wako nchafu, takaongea msikitini utubu. Achi huko tu hupigwi hata na kitwa, huishi hushikwi na homa hata siku moja mwaka nzima. Hapana, huwe pengine muovu. Mwashangaa pengine nikisema hivi, hata msishangae. Maswahaba hata alikuwa akiona mtu ameketi mwezi hakushikwa hata na mafua, anakithirisha toba. Kunani? Mungu hanipendi? Mbona hajanipa ugonjwa hata? Kwa sababu gani?
Hakika Mwenyezi Mungu, Mtume asema hakika Mwenyezi Mungu akivapenda watu waja wake huvapa mitihani. Upati mtihani? Ni hatari kwa kuangaliwa wewe. Tumeelewana vizuri sana. Sasa sikiliza maneno ya hekima kabisa. Vita vya haki na batili ni dalili ya kuwa haki ina nguvu. Khamisan, yakini ya tano, anna alhaqa mahbubun, haki ni yenye kupendeza. Kweli haki ni yenye kupendeza. Tanasu bihi nufus, nafsi huliwazika kwa haki, jambo la ukweli wallahi huliwaza nafsi. Watamilu bihi alqulub, na nyoyo hupindukia kwenye haki. Hilo la yakini halina shaka, yakini ya tano. Watanjadhibu nahwahu alafida, huvutika kwa kuielekea haki nyoyo, nyoyo huvutika kwenda kwenye jambo la haki. Sadisan, yakini ya sita, anna alhaqa, ni kuwa haki, quwwatuhu, nguvu zake, anna alhaqa quwwatuhu wajadhibiyatuhu, na mvukuto wake, fi dhatihi, ni waki wenyewe. Haki yenyewe ina mivukuto yake, si batili likawa husukuma he, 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 kama idau lishuliwalo. Hii ni uhakika. Sabian, ambao ndio ya mwisho kufunga muhadhara wetu, yakini ya saba ambao haina shaka, alyaqinu tam, yakini iliyotimia, bi anna nasra, ni kwa kuwa ushindi, wal an-nasra, nusra ambao ni huo ushindi, wal ghalabata, na kushinda, li ahli alhaqi, kutakuwa kujeni kwa watu wa haki. Mungaiona batili ya kuzwa. Mambo saba ambao ya yakini hayana shaka tumeambiwa tuyafuate. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye arsala rasulahu bilhuda, kamtuma mtume wake kwa uongofu, wa dini lhaqi, na dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, ili iwe ni dini shinde ya kushinda dini zote. Wakafa billahi shahida, atosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi. Haki ndiyo itakaokuwa haki biidhnillahi alkarim. Na kwa nyasia hizi saba tulizopewa, namna tutakavyoiona batili na kuzwa na kusukumwa. Alhaqu haqu walbatilu batilu wallahu huwa alhaqu famadha ba'da alhaqi illa dhalal. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. جعلنا الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إلى علم يا رب. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا فتاح القلوب يا بديع العجائب بالخير علمنا بفضل قدرتك وبرحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.